Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu. Kwanza nawashukuru sana subscriber ambao wana subscribe kwenye channel yangu. Kwa kweli natoa shukurani kwa kuweza kusubscribe na wengine kucomment, kwa sababu mpaka sasa hivi wameshafikia subscriber 1,000. Kwa hiyo nashukuru sana na naomba wale ambao mnaendelea kuangalia hii channel basi na ambao mnakuwa bado hamja subscribe, basi msisite kufanya hivyo, hakikisha una subscribe. Kwa kufanya hivi, maanake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiposti kwenye hii channel ya Crypto Educator. Sasa somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza ni somo rahisi sana ambalo litakuwezesha wewe kujua trend ya soko, kwa sababu unapokuwa una trade unatakiwa ujue trend ya soko ipo kwa namna gani. Sasa tunaenda kufanya kujua, yani tunaenda kujifunza jinsi ya kujua trend ya soko katika time frame husika. Kama utakuwa umeweka kwenye 15 minutes time frame au 1 hour time frame au 4 hours time frame au 1 day time frame, unatakiwa ujue, je, upo katika trend gani? Je, upo katika trend ya kupanda au upo katika trend ya kushuka? Sasa hapa nitaenda kutumia indicator moja kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha trend ya soko. Hii hapa ambayo ipo juu hapa inaitwa exponential moving average, ambayo ni hii hapa ni 14 exponential moving average ambayo nimeiweka kwenye main chart pale, na hata huku kwenye MACD utakuja kuona pia inaonyesha trend ya soko jinsi ilivyo. Sasa hapa nimeseti indicator zangu zote, naweza nikatumia exponential moving average hii hapa au nikatumia moving average kama kawaida, moving average kama moving average. Hizi ni indicator ambazo zinatumika katika kukuonyesha wewe trend ya soko, hujue kwamba hapa sasa hivi soko lipo katika trend gani. Je, lipo katika trend ya kupanda au lipo katika trend ya kushuka au lipo katika zigizaga, maana yake lipo katika range, alipandi au alishuki, yani liko maeneo hayo hayo. Sasa utajuaje kama trend lipo katika trend ya kupanda au lipo katika trend ya kushuka? Kitu cha kwanza unachotakiwa uangalie, kwa mfano kama hapa nilipo sasa hivi, umeona maeneo haya hapa, umeona crossover imetokea hapo. Crossover imetokea, crossover ipi? Imetokea crossover kati ya hii MACD, kati ya hii moving average na hizi candlestick pattern, hizi candlestick pattern. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vipi? Umeona candlestick zimevuka, yani zimekuja chini hapa, candlestick zimekuja chini ya hii moving average ambayo ni rangi ya kijani unaiona. Kwa hiyo candlestick zikiwa chini ya moving average ambayo hiyo rangi ya kijani, yani zikiwa chini ya rangi ya kijani, maana yake hiyo ni downward trend. Na hii crossover iliyotokea hapo na ndo inakuja kuonyeshwa hapa, imetokea hapa pia kwenye MACD, maana yake soko limeshuka, na unakuja kuona pia kwenye MACD kwamba soko liko chini ya moving average, chini ya zero line, maana yake limetokea kwa chini. Umeona, kwa sababu kwenye hii MACD kuna upande wa juu na kuna upande wa chini. Kwa hiyo inapokuwa liko chini ya MACD, chini ya zero line alafu liko chini kwenye MACD, jua hiyo ni downward trend. Kwa hiyo kama hapa unaona crossover imetokea pale, imetokea hapa, alafu soko likaendelea kushuka. Umeona crossover imetokea, kwa maana ya kwamba crossover ipi? Kwamba hizi candlestick zimekata huu mstari wa kijani alafu zenyewe zikawa ziko chini hapa. Umeona ninavyofuatisha, ziko chini hizi candlestick zinapanda lakini ziko chini ya Mungu, ziko chini ya nini? Ya moving average. Kwa hiyo hii ni downward trend. Kwa njia rahisi kabisa unajua kwamba hiyo ni nini? Ni downward trend. Hapo nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo hiyo ndio njia nyepesi ya kuweza kujua downward trend, sawa, kwamba soko hapo linashuka, na hii inakuwa ni katika time frame yoyote ambayo utaiweka. Sasa kwa mfano kama hapa unapoona sasa hivi tuangalie upward trend, unaona kwamba hapa kuna crossover imetokea, umeona hizi candlestick Zimecross rangi ya kijani zikawa juu ya rangi ya kijani, ndo hapa zikapanda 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 mpaka huku juu kabisa. Hii ni upward trend. Kwa hiyo hiyo ndo njia nyepesi ya kuweza kujua downward trend au upward trend. Umeona, downward trend au upward trend kwa kuangalia crossover iliyotokea katika nini, kati ya candlestick na ile moving average yako ambayo umeiset. Umeona? Sasa ukitaka kujua range, je, soko lipo kwenye range? Umeona? Soko likiwa kwenye range inakuwa hivi kama hapa, umeona? Yani inakuwa kwanza maeneo haya hapa, umeona? Hapa soko lipo kwenye range, yani maana yake kwamba hizi candlestick zinakuwa hazija cross hii moving average, hii exponential moving average, yani zinakuwa zinacheza katikati hapo hapo, umeona? Zinacheza katikati ya hii laini, haziko juu wala haziko chini. Kwa hiyo jua hiyo ni range market. Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo pia unaweza ukafanya mwenyewe. Kwa mfano kama hapa, hii hapa, na hizi range market ziko za aina mbili. Kuna range market ambayo inakuwa ni upward, inakuwa wakati mwingine inatokea juu, na kuna range inatokea chini. Yaani range ambayo inatokea range lakini ya kuonyesha ni range ambayo hii soko linashuka. Kwa mfano kama hapa umeona soko lilipanda mpaka pale, alafu likaanza kushuka, umeona linatengeneza range namna hii, range namna hii mpaka likaja likaporomoka hapo, hapa tena likatengeneza range kwa chini, maanake hapa sasa soko liko chini. Na hata ukiangalia hapa kwenye MACD, kwenye MACD unaona kwamba soko liko chini ya zero line hapa, umeona. Kwa hiyo hii ndo njia nyepesi ya kuweza kujua trendi ya soko. Nadhani hapo nimeeleweka, umeona. Kwa hiyo ukiangalia tu sasa hivi unajua hapa soko liko chini ya liko katika downward trend. Hapa soko lilikuwa lipo katika downward trend kama unavyoona. Kwa sababu nini? Kwa sababu hizi candlestick ziko chini ya rangi ya nini? Ya kijani. Umeona? Na hapa ilivyotokea crossover, inapotokea crossover hapo kati ya candlestick na rangi ya kijani, na huku pia kwenye MACD inatokea crossover. Kwa hiyo maana yake utaona sasa hizi histobar za MACD zinakuwa chini ya zero line. Zero line ndio hii ambayo unaiona hapo inatenganisha juu na chini. Umeona? Kwa sababu hizi histobar wakati mwingine zinakuwa juu na wakati mwingine zinakuwa chini. Kwa mfano kama hapa nadhani unaona vizuri zaidi. Umeona hapa histobar hapo iko hizo ziko juu ya zero line, yani ziko juu ya MACD, ziko juu ya zero line ya MACD. Kwa maana yake hiyo ni upward trend. Na unaona hapa soko na hizi candlestick zikawa juu ya nini? Zikapanda juu ya rangi ya kijani ambayo ni exponential moving average 14, alafu zikaanza kutengeneza range na soko likapanda mpaka pale. Kwa hiyo ilikuwa ni upward trend. Umeona, baadaye ikaanza kushuka zikawa chini tena rangi ya kijani. Umeona? Kwa hiyo zikaja tena chini kwenye, na hata huko kwenye MACD yako utakuja kuona. Kwa hiyo kuna wakati soko linakuwa kwenye range na kuna wakati soko linakuwa linapanda na kuna wakati soko linakuwa linashuka. Kwa mfano kama hapa unaona hii ni clear downward trend ambayo soko limeshuka vizuri kabisa. Unaona hapa imekutokea crossover, alafu hizi candlestick zikawa zinacheza hapa, zimejaribu kufanya kama retest, lakini zikarudi tena chini mpaka huku kote huko. Umeona? Kwa hiyo kwa wewe trader nadhani unakuwa unajua jinsi gani sasa ya kuweza kupata entry. Nadhani hapo nimeeleweka. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike, na pia kama unataka kujifunza masomo haya kwa ukaribu zaidi, kufundishwa na mimi moja kwa moja jinsi ya kulichambua soko kama hivi na kutumia indicator nyingine. Hii ni somo fupi tu ambalo nimelitoa, nimeona ili uweze kuzitambua, kwa sababu wengine mtu hajui soko lipo katika mwendo gani. Kwa hiyo nadhani sasa hivi mtu yoyote atakuwa ana uwezo wa kujua trend ya soko. Umeona kama hapa soko limepanda, soko lilipanda hapa kwa sababu lilikuwa katika nini? Katika lilicross hapa alafu likapanda juu. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni upward trend, likafika likatengeneza resistance, baada hapo likaanza kushuka, likawa linajaribu kufanya kutest ile resistance, lakini bado ikaonekana resistance ni kubwa, likaendelea kushuka, na hapa linajaribu kupanda tena, kwa hiyo limekuja limetest hapo, inaonekana tena linaendelea kushuka, lakini bado lipo katika nini? Downward trend, lipo katika downward trend. Kwa sababu gani? Hizi candlestick ziko nyingi ziko chini ya exponential moving average 14. Umeona? Kwa hiyo hapa imekuja imefanya retest maeneo haya, lakini bado inaonekana soko linaendelea kushuka hapa. Umeona?
Umeona? Na huku pia unaona kwenye MACD inaonyesha. Kwa hiyo ikitokea crossover pia kati ya MACD hizi moving average kwenye MACD zinakuonyesha clear kwamba hii ni downward trend, lakini hapa imejaribu kama kupanda kupanda kupanda, lakini bado all in all lipo katika nini? Downward trend. Umeona? Na hii imetokea hapa baada ya candlestick nyingi kuwa chini ya hiyo moving average 14, exponential moving average 14. Nadhani nimeeleweka. Nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki zako ili nao wapate elimu hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mwalimu wenu Crypto Educator. Nawatakia siku njema.